Sasa hivi kuna shida ipo, na shida hiyo ni kubwa ambayo imepelekea familia mbili hizi za Mama Dangote pamoja na Bi Khadija Kopa hakuna maelewano tena mazuri kama ambavyo ilikuwa hapo awali. Yaani ni kwamba kuna shida kubwa kwenye mahusiano ya Diamond na Zuchu, mahusiano ambayo yameenda kuathiri sehemu kubwa ya maelewano katika familia mbili. Ukumbuke ya kwamba Zuchu alikuwa kipenzi cha Mama Dangote, alikuwa mtoto pendwa wa Mama Dangote, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia Zuchu sio mtoto tena pendwa wa Mama Dangote na wala wa ndugu wa Diamond Platnumz kwa jambo ambalo lipo. Lakini kuna situation ambazo zilionekana hapa katikati. Kulikuwa na harusi ya Jux ambayo ilikuwa inafanyika Nigeria. Taarifa ilikuwa inasema ya kwamba Zuchu alikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa waende wakahudhuria harusi ile, na alikuwa tayari kashaandaa kila kitu kwenda katika harusi ya Jux. Lakini simu ikapigwa kutoka kwa CEO Platinum Simba Dangote, akamwambia bwana Mama Zuchu usiende. Ukumbuke harusi hapo ni kesho, watakuwa safari leo. Anaambiwa bwana wewe kwenye safari haumo. Hiyo kitu ilimuuma sana Zuchu, lakini ilimfikirisha kuna nini mimi mpaka nisiende kwenye harusi ya nani? Ya Jux, na kati taarifa mwa awali ilikuwa yeye yupo kwenye safari. Diamond ni star, ameiwakilisha nchi kwenye engo mbalimbali, lakini Diamond ni kijana muharibifu mno mno. Tunaweza kusema hivyo, ni kijana muharibifu na mchafu ambaye anachafua sana mabinti. Mimi kila siku nitaendelea kusema kwamba Diamond tunamheshimu sana kwenye engo ya mziki, msanii ambaye amepeperusha bendera ya Tanzania kwenye mziki wa Tanzania sasa hivi unajulikana Afrika nzima na nje hata mipaka ya Afrika. Lakini kunapokuja swala la mahusiano, mabinti amejua kuwachafua na kuwadhalilisha. Zuchu yeye alijisahau. Yaani ukweli ndio uko hivyo, alijisahau. Alitoka kumfanya Diamond kuwa bosi mpaka kumuingiza Diamond kuwa mpenzi wake. Hicho ndio kitu kimoja ambacho Zuchu alikosea. Alitoka kwenye kumuita Diamond bosi mpaka kwenye kumuita Diamond baby. Sisi wanaume huwa tuna tamaa. Diamond kipindi Zuchu anaingia alimsaini kama msanii wake wa kwanza wa kike, lakini baadaye akaja akabadilisha maamuzi, akawa mpenzi wake ndani ya rebo ya Wasafi. Yaani akatoka kwenye, na hiyo yote ni tamaa ya Diamond. Unajua sisi wanaume tukishalewa akili zinahama, zinatoka huku zinahamia huku. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe, kwa hiyo inawezekana Diamond alilewa siku hiyo akaona kamuona Zuchu akaona afanye mambo yake. Lakini mimi nikwambie Zuchu alikosea mno kumruhusu Diamond aingie kwenye maisha yake kama mwanaume wake. Bora angemfanya kuwa bosi wake. Na sasa hivi kinachoendelea ni majuto, kwa sababu ukipita mitandaoni watu wanamsema sana Zuchu. Hawajui kama msanii wao namba moja Diamond ndio mwana tatizo. Wanamsema Zuchu kwamba king'ang'a, anapigwa matukio lakini bado ameng'ang'ania, pasipo kujua ya kwamba chanzo ni nani. Zuchu ni binti wa Kizanzibari. Tunaelewa sana Zanzibari walivyo. Huwa wanajua kuheshimu wanaume zao, wanajua kutunza siri za wanaume zao, hawapendi kuachana achana na wanaume wao. Kwa hiyo Zuchu ni mtu mwenye asiri hiyo, pamoja ya kwamba Diamond alikuwa anapiga matukio mengi, lakini Zuchu alikuwa bado yuko kwenye msimamo kwamba huu ni mtu wangu. Juzi kamkataza kwenda Nigeria. Muona Diamond alikuwa anakifanya Nigeria? Muona? Muona shule alikuwa anaifanya Nigeria?
Alifanyaje?
Mbona wanawake walivyokuwa na nani, wakina Malaika wale, wakina Diana wale wa Nigeria. Mbona vitu walikuwa wanaifanya? Yaani kitu ambacho Diamond alikizuia kwa Zuchu ni kwamba aliona akienda na Zuchu kule atakosa uhuru wa kucheza na watu wake anaowataka, wa kufanya vitu vingine vichafu na watu wake wa huko Nigeria. Akaona mimi nikienda na hii nyama ya kila siku ambayo nimezoea kila siku na ila, wakati kule kuna nyama mpya ambazo zinamtaka hajawahi kuzipitia, akaona Zuchu ataniharibia, ngoja akale nyama mpya. Simba we. Mbona shule alikuwa anaifanya? Angekuwa na Zuchu asingeweza kufanya vile. Ndio maana akamwambia Zuchu usifanye, usiende Nigeria. Hapo ndio unakuja kujua kwamba Diamond hana malengo na Zuchu. Diamond na Zuchu wapo kibiashara zaidi. Na sasa hivi Diamond anamshikilia Zuchu na mang'ania kwa sababu hii moja, kwa sababu ndio msanii pekee ndani ya lebo ya Wasafi ambaye anamuingizia fedha nyingi.
Zamani ilikuwa wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Mbosso wanamuingizia fedha. Kwa ukiangalia Wasafi sasa hivi msanii mkubwa ambaye amebakia katika lebo ni Zuchu, ndio anamuingizia fedha nyingi. Kwa Diamond Platnumz Simba anamshikilia Zuchu kwenye engo hii moja ya kwamba ndio msanii ambaye anamuingizia fedha nyingi. Na Zuchu mwenyewe kashajua. Zuchu kashajua. Juzi kuna comment, kuna post ilipostiwa kwenye page fulani, nimeona dadangu Mange Kimambi ameiposti. Ali comment ile comment chap afu akaifuta haraka sana. Zuchu alikuwa anaambiwa kwamba Zuchu, jamaa alikuwa anamwambia Zuchu, nimegundua kwamba sasa hivi Wasafi kama wanakutumia. Zuchu akaja akacomment akasema ya kwamba na mimi pia naliona hilo kwamba kilichotokea sasa hivi ni kwamba wanatumika kunichafua, yani hao watu wa Wasafi kunichafua, ya kuonyesha kwamba baadaye ijaonekana ya kwamba hakuwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond. Yani inatengenezwa namna ambavyo watu wajue ya kwamba Zuchu hakuwahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond, bali zilikuwa ni kiki za kimziki za kumpeleka juu. Zuchu alijibu hiyo comment afu akaja akaifuta haraka sana. Lakini watu walikuwa tayari washa screenshot, wameidaka, wameinyaka ya kwamba haya yote Diamond hatakuja kumuoa Zuchu na baadaye kitakuja kufanyika. Sikiza mimi ninachokwambia, kama vile ambavyo ilitokea, kitakacho kuja kufanyika baadaye. Sababu Diamond sasa hatamuoa Zuchu. Watu wake wale wa Wasafi wale, sio Wasafi Media, sio Wasafi nini, kitakuja kuandika Diamond hajawahi kuwa na Zuchu. Ile ilikuwa ni kiki ya kumpeleka Zuchu mbele kimziki. Kumbe sisi tunajua Diamond kila siku na Zuchu, kila siku. Mimi na watu wangu ile mahoteli makubwa makubwa ya mjini hapo, taarifa zote napata. Bwana Zuchu wa Diamond wameingia leo, wamelala hapa. Zuchu wa Diamond wamelala hapa nini. Kwa ni vitu ambavyo sisi tunafanyaje? Tunavijua. Lakini shida ni kwamba Diamond hana malengo na nani? Na Zuchu. Kaka wakina Jux wanaoa. Tena wanaoa mastaa. Yule unajua mke wa ni mwanamke star. Billnass ameoa. Wasanii wenzake wanaoa. Diamond kinachomshinda nini? Asioe. Alikiba alioa, japokuwa ndoa tumeona mke yuko huko huko, lakini alioa. Sasa Diamond anashindwa wapi kumuoa Zuchu? Msichana ambaye anaonekana Zuchu ukimwangalia sio mwanamke ambaye amefuata mali kwa Diamond. Yaani ukimwangalia sio mwanamke ambaye kuna kitu labda unasema kwamba amefuata mali au amefuata ustar. Yaani mwanamke ambaye ameonekana kalizika, akamkubali Simba Platinum, Diamond Platnumz, Dangote. Lakini Diamond anashindwa kumheshimu Zuchu, anashindwa kuziheshimu hisia ambazo anapewa na yule mdada watu wa Kizanzibari. Na mimi nikwambie kaka, siku ambayo Diamond akija kuachana na Zuchu, siku hiyo basi tutegemee kumuona Diamond akija kumjutia Zuchu. Diamond atakuja kumjutia Zuchu kaka, nakwambia. Watu wanamuona Zuchu king'ang'a, king'ang'anizi, ndio wamelishikilia sana penzi, anataka sana ndoa. Diamond anamchukulia poa huyu mdada mtoto wa Kizanzibari. Siku akija kusema Zuchu afungue moyo wake, amtoe Diamond, amweke mtaalamu Ngovi Zedon au Kibeshe, kaka, ndio siku ambayo Diamond atakuja kupata stress na mawazo, kwa sababu sidhani kama atakuja kupata mwanamke ambaye atampenda kama anavyopendwa na Zuchu. Sidhani kama atakuja kupata mwanamke ambaye anamjali kama ambavyo Zuchu anamjali Diamond Simba Platinum. Kaka, siku zote ukiona unatumia nguvu kubwa mno kulifanya lile penzi lenu lidumu, yani liendelee kuwepo, ujue wewe una matatizo na lilo penzi litakuua. Siku zote ukiona kwamba wewe ndo unatumia nguvu kubwa kufanya penzi lenu ndio listawi, hilo penzi ondoka. Yaani asubuhi kukucha unatuma message wewe, mambo umeamkaje? Mchana kukifika, mambo umekula? Jioni ikifika, mambo umelalaje? Sijui umelala, sijui hivi. Kaka, hilo penzi achana nalo. Hilo penzi una force. Wewe sio mwenyewe, ondoka. Sasa Zuchu, kilichopo sasa hivi ni kwamba Zuchu analibembeleza sana penzi dhidi ya Platinum Simba. Yaani ameshafanya kila kitu. Sio unajua tumefanya kila kitu. Lakini sasa kuna namna ambavyo binadamu kuna muda unachoka. Zuchu sasa hivi tayari anaendelea kuchoka. Yaani kashafanya sana hayo mambo, lakini Simba hatulii.
Simba akiona nyama anataka kula, akiona nyama anataka kutafuna. Kaona Zuchu amfai, kamkataa safari ya Nigeria ili ende Nigeria akale nyama zingine, nyama ambazo hajawahi kuzila. Zuchu anachoka, naye ni mtoto wa kike, ana moyo. Wewe Diamond mara huku, mara huku, mara huku kaka. Hata kama ni wewe, hata kama ni mtu ana pesa. Kuna muda mwingine pesa haina kazi mbele ya mapenzi, mbele ya moyo ule wa mtu kujitoa. Pesa, hata uwe na pesa kiasi gani kaka, hujawahi kuona watu wana pesa nyingi lakini mtu kagongewa mke wake na kijana ambaye anauza mkaa au bodaboda?
Ipo sana.
Hii ipo sana eh? Unajiuliza sasa, huyu mwanamke imekuwaje? Huyu jamaa kamjengea nyumba, kamnunulia gari, sije kafanya hivi, kamwacha kaenda kutembea na bodaboda. Ni kwamba yule tajiri ambaye kamfanyia hivi vyote, pamoja kwamba ana fedha, lakini hampi muda wa kutosha. Kwa hiyo Diamond hampi muda wa kutosha Zuchu. Wewe utampaje mwanamke wako muda wa kutosha ikiwa huko akili yako inawaza Nigeria kuna wanawake 6, Kenya kuna wanawake 4, nikienda Marekani kuna wanawake 3? Utakuwaje na muda wa kutosha kumpa Zuchu ambaye ni mke wako permanent? Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kwamba familia ya Mama Dangote imechoshwa na sasa hivi wametoa option hizi: aidha Zuchu watoke ndani ya Wasafi ama Diamond atangaze ndoa haraka sana iwezekanavyo.
Familia ya Mama Dangote au mama Yako.
Mama Khadija Kopa kumlazi, achague hili, aidha Zuchu ajitoe ndani ya Wasafi, na akijitoa ndani ya Wasafi ni hasara kwa Diamond kwa sababu hana msanii ambaye anamuingizia fedha nyingi kama Zuchu, ama ndoa itangazwe, kwa sababu familia imechoshwa, imeshaona binti yao ananyanyasika. Na Diamond sasa hivi kinachoendelea ni kutafuta vita na Wazanzibari. Mara nyingi huwa anasemaga ya kwamba vita ya Diamond na Zuchu wakiachana, anakwenda kutafuta vita na Zanzibar nzima, Pemba na Unguja yake, kwa sababu Wazanzibari ni watu makini sana ambao hawataki kuona kabisa binti yao anachezewa, mtoto wao anatumika tumika bila sababu, bila ndoa, binti yao amechafuliwa. Kwa Zanzibar na Diamond kitaeleweka. Diamond kaingia pabaya. Mara nyingi huwa anasema kwamba Diamond kachezea huko kwa kina Zari, kwa kina Mobeto, kwa kina Tanasha, kwa kina Wema, lakini hapa patamporomosha. Patamporomosha. Diamond atakuja kumlilia Zuchu hivi, nakwambia. Simba atakuja kumlilia Zuchu hivi, atakuja kuomba arudiane na Zuchu. Kipindi hicho Zuchu yuko na mwanaume mwingine, kipindi hicho Zuchu tayari ana ujauzito ya mtu mwingine. Diamond atakuja kumlilia Zuchu, kwa sababu mimi kila nikiangalia kwa sasa hivi Diamond huyu hakuna mwanamke ambaye anaweza akampenda Diamond ile kumpenda Diamond kama Zuchu ambaye anampenda. Kaka, mimi naongea na 100% wanawake wanampenda Diamond kwa sababu ya fedha na ustaa. Yaani kama Haji Manara tu. Haji Manara wanawake wake wanampenda kwa sababu ya kuwapa umaarufu na vifedha fedha, kuwanunulia vigari, ndio kama Simba Diamond Platnumz. Zuchu moyo wake kabisa unaonekana kampenda Diamond kutoka moyoni, hakuangalia. Mimi nakwambia Zuchu kampenda Diamond kweli kweli. Kwa hiyo Diamond na Zuchu wako kwenye shida nzito mno. Lolote linaweza kuja kutokea, tena jambo kubwa sasa hivi nakwambia Zuchu ndani ya Wasafi chuma kinaamsha. Kashachoshwa na yanayoendelea, na ndio maana unaweza kuona sasa hivi ni ngumu sana kumuona msanii wa Wasafi akiwa anafanya kolabo na wasanii wengine wa nje, hasa hawa ma underground hawa, ikiwa Wasafi hawana idhini nayo. Lakini Zuchu muona, yani kashaamua lolote na liwe, hata akinifukuza sawa. Juzi kamchukua mtoto mdogo wa Singeli hata hajulikani, kafanya naye kolabo. Wasafi hawezi kukubali, kwa sababu wao wametarget kwenye biashara Wasafi kwamba unafanya ngoma na huyo mtoto. Biashara imekaaje hapa? Sisi tunapata nini? Kimuona Zuchu alifanya. Yaani kashaamua liwalo na liwe. Wakimfukuza sawa. Kwa hiyo Diamond awe makini na kichwa kinamgonga sasa hivi. Mtoto anataka kusepa. Kwa sababu kashaona hapa nimetumia nguvu kubwa, sasa hivi wananidharau, wananitumia kibiashara, hakuna mapenzi tena, lakini hata Wasafi wenyewe watakuja kunitengenezea skondo mbaya huko mbeleni, mimi nasepa. Hicho ndio kitu ambacho kipo kaka.